Na ukome kukanyaga kwangu na yeye 17 yako sikurudishii. Sikutaki, sikupendi. Unafikiri nitakurudishia hii hela? Mshenzi wewe. Sema shida yako na kusikiliza.
Kwanza nimekuja kukuona mwasi wangu. Lakini pili, nimekuletea hela.
Mwanji, hivi uko sawa kweli kichwani mwako? Mara ya mwisho nimekwambia nataka shilingi 40,000, unaletea 17,000. Kwa hiyo ukinipandisha juu mpaka chini hadhi yangu mimi ni 17,000. Hivi una shida gani kwani wewe?
Mwasi.
Mwasi nini? Kwa nini unatakaga kumiliki wanawake wazuri akiwa hamna pesa? Kwa nini usitafute mwanamke mwenye uwezo wako? Tafuta mwanamke mwenye hadhi yako. Kwa nini unaforce kitu ambacho hakiwezekani? Mimi nataka 40,000, unaletea 17,000. Hii 17,000 sinanunua tu sabuni inaisha. Sijaenda saluni, sijaweka kucha, sijaweka kope. 17,000 inatosha nini?
Mwasi. Unajua, ninajua uliniomba 40,000. Lakini katika kuhangaika hangaika kwangu nimepata hiyo 17,000. Nikasema nikuletee kwanza uendelee kutumia tumia, wakati mimi huku naendelea kuhangaika kutafuta hela nyingine ili nikuletee mpenzi wangu, kwa sababu mimi sipendi kukukosea na sipendi ujisikie vibaya. Ni vile tu Mungu hajanijalia kuwa na kipato.
Ungekuwa na uwezo gani? Nishakwambia sikutaki kwa sababu huwezi kufuata kile ninachokitaka. Mimi nataka nikikomba 100,000 niletee 100,000. Nikitaka 50,000 niletee 50,000. Unaniletea 17,000 nini? Nikanunue nyanya au? Mshenzi wewe, tafuta mwanamke wa yako, sikutaki. Na kuanzia leo Mwanji, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa ndani kwangu. La sivyo nitapata kesi ya mauaji, maana nakuchukia. Hauendi vile ninavyotaka. Haufanyi vile ninavyotaka. Mimi nataka pesa. Maisha yangu yanahitaji pesa. Kila kilichonizunguka ni pesa. Unaletea 17,000 hii. Ngoja kwanza ni
Mwasi.
Na ukome kukanyaga kwangu na hii 17,000 yako sikurudishii. Sikutaki, sikupendi. Unafikiri nitakurudishia hii hela? Mshenzi wewe.
Oh, Wanda.
Vipi? Mbona umeloa hivi na wakati hakuna mvua ambayo ilikuwa inanyesha?
Ni kweli. Bahati mbaya wakati ninapita hapo mitaa ya nyuma hapo, nilikuwa napita kwenye kona ya nyumba. Sasa kwa bahati mbaya kwa kuna mtu anamwaga maji. Sasa wakati anamwaga mimi hakuniona, akanimwagikia. Na hapa ninawahi kwenda nyumbani kwenda kubadilisha nguo nyingine.
Ah. Itakuwa bahati mbaya kweli. Lakini vipi hali ya Mazonge?
Samiri, afadhali nimekutana na wewe hapa. Yaani hapo unaponiona nimehangaika kona zote za kijiji hichi nikiwa nahangaika kumtafuta ndugu yangu hiki, lakini sikubahatika kumuona kabisa. Yani nilikuwa naomba nikuulize, haujamuona ndugu yangu kuja kwa kakako Mbwela kule?
Enene, unamaanisha hiki kapotea? Mbona unanichanganya? Au mimi nimekuelewa vibaya?
Ni wiki ya tatu sasa, tumehangaika kila sehemu na tumeweza kufika mpaka kwa mwenyekiti, lakini hatujapata msaada wa aina yoyote ile. Ndio maana nikasema afadhali nimekutana na wewe kwa sababu wewe ndo rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo nakuomba kama kutakuwa kuna taarifa za aina yoyote unazijua zinazomhusu hiki, naomba uniambie. Naumia Samiri, mimi yule ni ndugu yangu wa pekee kabisa, yani ni tumebakia wawili tu. Kinachoniumiza kichwa zaidi mpaka sasa sijui kama anakula huko alipo au kama ametekwa. Pia sijui kama analala sehemu mzuri kama ninayolala mimi.
Eneni, kiukweli sijui hiki alipo, lakini pia nashangazwa kwa kuniambia kuwa kapotea. Sitaki kuamini. Kwa nini hiki apotee? Na kinachoniuma zaidi ni mipango ambayo tulipanga naye mingi sana na tulipaswa tuitimize. Sasa najiuliza nitaitimizaje nikiwa peke yangu?
Sawa, mimi na imani kwamba sasa hivi machozi yetu hayataweza kusaidia kitu chochote kile. Cha msingi, naomba tugawane majukumu. Mimi naelekea hivi kwenda kumtafuta, basi na wewe popote pale utakapokuwa unapita, kama ukimuona au kuweza kuzipata taarifa zake, naomba unifikishie.
Sawa.
Sawa.
Ama kweli nimeamini kuwa siku zote ukila na kipofu simshike mkono. Laiti kama angejua kwamba mimi ndo niliyemuua mdogo wake, sijui hata angenifanya nini. Hiki mdomo wako alikuponza.
Kaka Mwanji, naomba unipeleke kwa mganga, japo nitaidhalilisha familia yetu kujiingiza katika masuala ya kishirikina, ila itabidi iwe hivyo kaka.
Mazonge, imekuwaje leo umefikiria mawazo ya namna hiyo? Kwa sababu mwanzo wakati nimetaka kupeleka kwa mganga, wewe ulikataa, ukasema hutaki kabisa kushiriki masuala ya waganga. Kwa nini leo umefikia huko?
Awali nilikataa mwenyewe na sasa nimekubali mwenyewe. Naomba unipeleke kaka kwa mganga, nakuomba sana, nipo tayari.
Mimi siko tayari wewe uende kwa mganga. Kama tumeamua kumwamini Mungu katika hili, basi tuendelee kumshikilia Mungu, na Mungu huwa anajibu kwa wakati wake, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwa mwanadamu. Mimi ninahisi hata wakati mwanzo nakwambia kwenda kwa waganga haikuwa akili yangu. Sasa akili yangu imeamka, imerudi kwenye sehemu yake. Mimi siko tayari kupeleka kwa mganga, na ninaomba kabisa hayo mawazo yaondoe kwenye kichwa chako. Haijalishi tunapitia wakati gani, lakini tuendelee kumwamini Mungu. Vipi kama nikupeleka kwa mganga alafu usipone? Tumemkosea Mungu, tumekosea pia hata wazazi wetu ambao walitufundisha kumwamini Mungu na sio mwanadamu. Nakuomba sana, kuwa mvumilivu, Mungu atajibu.
Vipi? Umefikia wapi kuhusu lile agizo langu?
Hatukulifanikisha hili kwa sababu mtu tuliyemwagiza alikutana na vizingiti, kwa hivyo alishindwa kulikamilisha hili. Tuachane na hayo. Kwa sasa nimeweka mpango mkakati ambao utatupa matunda kwa haraka sana na tutaweza kulifanikisha hili.
Sikia nikwambie. Mwanji na mdogo wake wanakaribia kuondolewa kwenye kijiji hiki, na mwenyekiti amelipitisha hilo. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, kutumia mbinu zozote upate hicho kitambaa, na ukifanikiwa nitakuongeza hela.
Unaditi amboa.
Mwanji, hali ya mdogo wako Mazonge inazidi kuwa mbaya sana. Kile chakula ulichonipatia nimlishe, amekataa kula na ikanibidi nikipeleke ndani, hali ya kuwa ni mjamzito. Kwa ushauri wa madaktari, wanawake wajawazito wanatakiwa wale na washibe, wale vyakula vyenye madini na protini. Lakini kwa huyu mdogo wako Mazonge
Lydia, inafika wakati sasa ninachoka, akili yangu inafika mwisho, kwa sababu hali ya Mazonge ndo kama hivyo. Mimi nilitegemea kwamba pengine wewe ukimlisha chakula atakula, maana mimi nikimlisha hataki kabisa. Sasa kitendo hiki mimi kinanitia wasiwasi na kinaniongezea hofu zaidi moyoni mwangu, kiasi ambacho kila nikiwaza ninakosa majibu sahihi juu ya Mazonge. Na kibaya zaidi, sasa hivi ugomvi wetu ndani, mimi na yeye ni anataka kwenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Kaka! Kaka kunya!
Mwanji, ngoja nimpeleke.
Aya.
Jitahidi ule. Jikaze. Mazonge,
Usijali, Mungu atakusaidia. Mungu yuko pamoja nawe katika maisha yako. Usiwe na hofu kwenye hali ulionayo kwamba huwezi kupona. Utapona tu. Na kuhusiana na mimba ulionayo, japokuwa haina baba, naamini Mungu atakusaidia, utajifungua salama. Mi furaha yangu natamani kuona unajifungua salama ili niweze kumuona mjomba wangu. Kaka Mwanji.
Karibu sana bwana. Naona unamlisha chakula mdogo wangu.
Nimejitahidi, amekula kidogo.
Bora hata wewe umemlisha chakula na akala. Hicho chote kala yeye hapo unapoona hapo.
Ndiyo, amekula yeye.
Yaani ni afadhali sana ndugu yangu, umefanya kitu kizuri sana. Maana mimi mara nyingi nikimlisha chakula nakataa. Wakati mwingine nampa chakula nasema hiki chakula mimi sikitaki. Yaani ninapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo kama ameweza kula chakula chote hicho, ise. Ninashukuru sana ndugu yangu.
Oh, huwa kuna wakati anakataa kula.
Kuna wakati hali kabisa chakula anakataa.
Kaka Mwanji, nilikuwa naomba ridhaa yako, kama hautojali kaka yangu, niwe nakuja kumlisha mdogo wangu mazonge.
Samiri, hapa ni nyumbani. Yaani sidhani kama hata kama singekuwa kumlisha chakula, mimi ningeukataza kuja hapa, kwa sababu sisi ni kama familia hapa. Kwa kama unajitolea kuna msaidia kumlisha chakula, basi ni jambo zuri, na mimi pia nitashukuru na naamini atakula.
Sawa kaka.
Basi sawa, mimi ngoja nipeleke maji yangu ndani kwanza.
Sawa kaka.
Ah, jisikia amani. Endelea kumlisha lisha kidogo.
Lydia, inatakiwa usimame vizuri katika imani, maana kuna watu wabaya na kitumia kivuli chako kufanya mambo yao.
Dada Ndasi, mbona mimi nipo vizuri na nimesimama imara katika imani yangu. Alafu kitu kingine, Mungu ninayemwamini mimi ni huyu ambaye tunamwabudu kila siku.
Sawa, unaweza kujiona umesimama imara katika imani, lakini kila tukikutana kuna vitu naona haviko sawa. Mara nyingi nakuwa nikioteshwa vitu vibaya sana juu yako. Kama hautojali, naomba tutenge siku 3 tufanye maombi na tufunge. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada Ndasi.
Ni muda sasa umepita, sijaweza kupata mrejesho wowote kutoka kwako. Vipi, umefikia wapi?
Nimejaribu kuzunguka kijiji chote hiki, lakini sijafanikiwa kupata taarifa zozote. Maana kila ninayejaribu kumuuliza anasema hajui.
Hapana, kama ni maji tayari yashafika ya shingo. Kilichobaki sasa hivi mimi naona acha tu nifanye maamuzi magumu. Nahitaji kwenda kwa mganga.
Kwa mganga tena?
Ili mradi nikaijue mbichi na iliyokuwa mbivu. Na imani kila kitu kitakuwa bayana, kwa sababu yeye lazima atafanya ramli, atafanya na kila kitu. Na kuwapia ndugu yangu tena na hapa endapo nikija kumbaini mtu aina yoyote amehusika kwenye hili, sitoweza kumwacha salama, na hapa nitakuja kuufanya ushetani.
Nitakuja kufanya ufirauni ambao kijiji kizima hiki kila mmoja atabaki mdomo wazi kuniangalia kwamba ni kitu gani amekifanya. Lazima nihakikishe nitakuja kuiweka historia kama aloweka Mwana Malundi kwenye hili.
Eneni, kwa nini uamue kuchagua njia ambayo sio sahihi kwenye maisha yako? Hali ya kuwa wewe unatambua nyinyi ni watu wa imani. Wazazi wako Eneni hawajawahi hata kidogo kushiriki kwenye masuala ya kishirikina. Why wewe uanze kuingia kwenye ushirikina?
Ni sawa, sisi ni watu wa imani na tuna imani kweli, lakini hata huyo Mungu ametoa maandiko matakatifu ambayo yeye anasema kabisa na kudhihirisha kwamba utapokuwa umepanda juu lazima ujishikilie. Ile ni damu yangu brother, iki ni familia. Kwa hiyo kwenye hili sihitaji ushauri wa aina yoyote, acha nifanye vile mimi ninavyoona niko sahihi.
Sawa, nimekuelewa. Kikubwa, kabla ya chochote, mzigo wangu mezani. Si unajua napenda pesa kuliko kula. So nifike kwako niambie, oh, ah, hatutoelewana. Sipendi Swahili, nafikiri unanijua.
Pesa kwangu mimi sio tatizo. Mimi mwenyewe shauku yangu ilikuwa kukupata wewe.
Sawa, haina shida.
Halina taabu hilo. Mimi naona kama vipi tuende ghetto tu. Sijui unanielewa?
Kikubwa ni kuzingatia pesa yangu kabla hujashojoa chochote kile kwenye mwili wangu. Pesa yangu mbele kama tai.
Twende bwana. Utafurahi mwenyewe na roho yako.
Sawa.